وارفعنا ولا تضعنا، وكن معنا ولا تكن علينا. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. أيها الناس، من أصبح همه هم واحد هو تقوى الله، كفاه الله هموم الدنيا والآخرة، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. يا صاحب الهم، إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. يا صاحب الهم، إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الكافي الله. اليأس يقنط أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكافي هو الله. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، تعالوا معي لنسمع ماذا يقول الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنتقل من حضراتكم الآن إلى موضوع كبير، وما هي إلا الموبقات من الذنوب. الموبقات من الذنوب عنوان الموضوع اليوم بإذن الله إن وفقني الله وإياكم جميعا. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah, na huo ndio msingi mzuri wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ambaye umepambazukiwa asubuhi yako ya leo, mategemeo yako, dira yako ni takwa Allah. Ikiwa mategemeo yako ndio hayo, dira yako ndio hiyo, takwa Allah, kafaka Allah, Allah atakusimamia mambo yako, humumu dunia wal akhirah, matatizo ya duniani na akhera. In kana hamuka hammun wahidun, lengo lako la kuamka ikiwa ni takwa Allah, lengo lako la kutembea ikiwa ni takwa Allah, lengo lako la kufanya biashara ni takwa Allah, lengo lako la kusafiri ni takwa Allah. In kunta hamuka hammun wahidun, ikiwa lengo lako ndio hilo, Allah subhanahu wa ta'ala yakfika min humumi dunya wal akhirah, atasimamia mambo yako ya duniani na ya akhira. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na atakayemtegemea Allah kwenye mambo yake, Allah anatosha. Allah anatosha kusimamia mambo yako. Alikusimamia ukiwa bado hauko kwenye tumbo la mama, ukawekwa kwenye tumbo na sasa uko duniani. Hatashindwa kukusimamia mpaka utakapokuwa kaburini, hatashindwa kukusimamia mpaka atakapokuja kukulipa haya unayoyafanya leo. Ya sahib alham, ewe mwenye matatizo, inna alhamma munfarijun, matatizo yana solution.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tayasanna, usichoke kufanya kheri. La tayasanna fa inna al-kafiya huwa Allah. Usichoke, hakika anayekutosheleza mambo yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-a'izza, fata'alu ma'i linusafira ma'akum ila al-habib al-Mustafa wa babuhu maktubun wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sote tuondoke hapa mpaka kwenye mlango wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaichungulia nyumba yake. Mbele ya mlango wa Mtume imeandikwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kupeleka wewe Mtume isipokuwa tumekupeleka ili uwe rehma kwa walimwengu wote. Ikiwa la kheri waambie waja, na ikiwa la shari watanabahishe waja. Sayyidi Abul Qasim, ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, umesema kweli ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almubiqati min adh-dhunub, madhambi yatakayowaangamiza watu wakiwa bado kwenye maisha yao ya duniani, lakini yatawaangamiza kesho siku ya Kiyama. Falinasmaa hadha alhadithi madha yaqulu almustafa, tuisikie hii hadithi, alhadithu sahihu sarihu, sahahahu الإمام البخاري وإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول المصطفى: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: وما هن يا رسول الله؟ وما هن يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإشراك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Haya mambo saba Mtume anasema yatawaangamiza watu, tujiepushe nayo. Mambo saba yatawaangamiza watu na tujiepushe nayo. Na haya maneno yametoka min fami tahiri, kutoka kwenye mdomo uliokuwa tahara, min kitabin tahirin, na kutoka kwenye kitabu kilichokuwa tahara, min rabbul arbab, kutoka kwa Mungu wa miungu wengine wote. Hayajatoka kwenye sahafiyun, wala hayajatoka maneno haya kwenye Facebook, hayajatoka maneno Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima, dhanban kabira. Huko walipoelekea watu ndipo Allah alipopaeleza huko, usije ukafeli. Halielezi jambo na Allah wala mtume wake, ila jambo hilo watu watalipenda sana, watu watalishabikia sana, watu wataliona kwamba ndio kipaumbele chao. Naam, ikiwa mtu hajapata kazi anafikiria muombe nani, anakwenda kumshirikisha Allah ili apate kazi. Ikiwa mtu amepata kazi anafikiria muombe nani amlindie kazi yake, anaenda kumshirikisha Allah. Ikiwa mtu hajaoa anafikiria aende kwa mganga gani ampigie ramli ili aoe. Ikiwa ameoa au kuolewa anafikiria aende kwa mganga gani ili ndoa iendelee kudumu mpaka kufa. Watu wamemwacha Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Yushrikuna bihi lailan wa nahara, wanamshirikisha Allah usiku na mchana. Ikiwa kazini sio Allah anayelinda kazi, ni hirizi. Ikiwa ni ofisini sio Allah yupo pale, ni hirizi aliyoandikiwa na mganga ndiyo inayelinda kazi yake. Ikiwa ni gari sio Allah, ni hirizi. Ikiwa ni ndoa sio Allah, ni hirizi. Ya Rab, tuko kwenye dhulma, tuko kwenye giza nene. Hatta qala Allah, mpaka Allah akalisemea hilo na mtume akaliweka kuwa ndio jambo la kwanza, jambo litakalowaangamiza watu moja kwa moja, alishraku billah. Na Allah akasema waman yushrik billah, na yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi mtu atakayemshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, isipokuwa anaweza akasamehe dhambi nyingine isiyokuwa shirki. Waman yushrik billah, na yeyote atakayethubutu akamwacha kumtegemea Allah akaenda kutegemea makhluk, faqad iftara ithman adhima, huyo amezua ugomvi mkubwa, huyo amezua dhambi kubwa, inatakiwa kutahadhari nayo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa picha ya mbele kabla hatujafika, ili ukifika sio kaanza kushangaa, nilikuwa sijui, sikuambiwa, nilikuwa bize. Allah ameyaweka maneno haya kwenye kitabu, kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, haitofikiwa kitabu hicho na batili mbele yake wala nyuma yake, na kitalindwa. Kitabu hicho ambacho kitalindwa na dhamana ya ulinzi hiyo, na dhamana ya ulinzi ni Allah yeye mwenyewe. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani itabaki, sisi ndio tutaondoka. Maneno ya Qur'ani yataendelea kubaki na watu ndio watakaokuwa wanaondoka. Cha ajabu, Qur'ani itakuja kuwa hoja kwa kila mtu ambaye ameikuta Qur'ani. Ayuha al-a'izza, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu aidan fi surati al-Kahfi, katika hili pia Allah anasema qul, sema ya Muhammad, uambie, innama ana basharun mithlukum, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Ikatokea mtu akasujudia akaswali akafanyaje, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju Allaha wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala yushrik biibadati rabbih ahadan. Yeyote haitakiwi ashirikishwe katika swala la ibada pamoja na Allah subhanahu wa Lenyewe pia ni jambo kubwa, linafanana na ushirikina. Ushirikina ikiwa ni kuabudu asiyekuwa Allah, uchawi ni kutabiri yale mambo ambayo yako kwenye mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, badala kumwelekea Allah alimul ghaibi washahada, anayejua yajayo na ya sasa. Watu wanaacha kukimbilia hapo, wanakimbilia kwa makhluku ambaye la ya'lamu thanaya wahida, sekunde moja mbele yake itatokea nini? Watu wanakimbilia hapo. Watu badala kukimbia kwenye babu ambaye ni maftuhu, mlango uko wazi, watu wanakimbilia kwenye milango iliyofungwa. Kumwona mganga mchawi mpaka ufike kwake umesota kweli kweli, lakini watu wako tayari kusota ili wapate yale ambayo wanataka kuyapata. Na hili nalo pia linafanana na ushirikina, asihra, uchawi, wachawi. Man sahara faqad kafara, atakayefanya uchawi. Sikilizeni ayuha al-aiza, anasema nini Mtume kuhusiana na uchawi na wachawi? Man ata kahina au arafa, man ata kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Fama alladhi unzila ala Muhammad? Fama alladhi unzila ala Muhammad? Ayuha al-aiza, atakayefunga safari akaenda kwa mchawi piga ramli, akamtazamia kibarua chake kipo au hakipo, akamtazamia mali yake itaendelea kubaki ama itatoweka, akamtazamia mamlaka yake na cheo chake, nani anataka mpokonye. Atakayeenda kwa mtu kama huyo, fasaddaqahu bima yaqulu, halafu akayaamini atakayasema huyo mganga mchawi, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo atakuwa amekufuru yaliyoshushwa kwa Nabii Muhammad. Wa ma alladhi unzila ala Muhammad, atadiruna ma alladhi unzila ala Muhammadin? Je, mnafahamu ni kitu gani kilichoshushwa kwa Muhammad, kwa huyu mtu ambaye anakwenda kwa mchawi, anakwenda kwa mganga wa kupiga ramli, alafu akamwamini na akayatekeleza? Atadiruna madha, mnafahamu huyu mtu yuko katika position gani? Faqad kafara ala ma unzila ala Muhammad, huyo amekufuru yote, ameikufuru Qur'ani, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi, Allah amesema yeye ndio mjuzi wa mambo yajayo, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, wala hakuna aliyomfungulia pazia kwamba kesho itakuwa hivi. La ahad, la malaikatan wala nabiyan wala rasula, hakufunguliwa kesho itatokea nini. Sio malaika, sio mitume wala sio manabii. Wewe mchawi umepata wapi haya? Ikiwa kibarua chako kimeota nyasi, unakimbilia kwa mchawi akutazamie, basi usikimbilie kule, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu huwa ar-raziqu dhul quwwati al-matin. Kama riziki imekuwa ngumu, kazi unaachishwa, watoto wanaumwa, shule wamefukuzwa, Allah subhanahu wa ta'ala kimbilia kwake, yeye ndio ar-razzaqu al-quwwa al-matin. Kwa nini uende kwa mtu ambaye yeye mwenyewe kula yake tabu? Leta karatasi nikuandikie, aliyokufukuza kazi atakurudisha yeye. Kama kulikuwa kuna uwezekano kama huo, basi singeenda wewe mganga, si wewe ndio ungekuwa ofisini pale? Kama ndio unataka utawala, utawale watu, unakwenda kwa mganga akutazamia utawala wake utakuwaje? Wewe mganga unamtabiria mtawala, basi wewe ndio ungeenda kukaa pale utawale watu. Mbona wewe Mchawi ni mwongo. Kwa hiyo ikaingizwa katika asabul mubiqat. Waislamu wasielekee huko, Waislamu waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, unataka mchumba? Naam. Umepata mke hupati mtoto. Umepata mke hupati mtoto. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakuja watu wa kushawishi, aambie nenda kwa mganga fulani yule, ukienda kwake lazima upate mtoto. Waganga ndio wanatoa watoto, waganga ndio wanatoa watoto. Mganga mwenyewe unamwendea, mke wake kamkimbia, alishindwa kumrudisha, yuko peke yake. Wewe unaenda kumwomba mtoto mganga. La ilaha illallah. Umesahau kwamba anayeomba mtoto ni Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima. Allahu ala kulli shay'in qadir. Umemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi mulku samawati wal ardh, kwa Allah ndio miliki yote ya mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakacho. Umelisahau hilo. Yahabu liman yashau inatha, anawapa watu wanaume na wanawake, wanazaa watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, umesahau kama Allah ndio analeta wanaume watupu wengine. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, umesahau kama Allah ndio anayechanganya, mara hii unapata wa kiume, mara hii unapata wa kike. Wa yakhluqu wa yaj'alu man yashau aqima, umesahau kwamba Allah kuna watu wamewajalia kwamba wawe tasa. Umesahau hilo. Solution ya matatizo haya tutakuja kuyaona ufumbuzi umetolewa vipi kwenye Qur'anul Karim. Qur'anul Karim shifaun, ni tiba kwa matatizo yetu. Badala ya kukimbilia kwenye ushirikina, tukimbilie kwa Allah. Badala ya tukimbilie kwa wachawi, tukimbilie kwa Allah. Famadha yaqulu Allah? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya humat al-islam wa huras al-aqida. Enyi ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mara ya pili pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirki billah wasihr akbarul kabair, ni madhambi makubwa, tujiepushe nayo. Thalithan, jambo la tatu ambalo nitakomea hapo katika mambo saba, qatlu nafs. Alqatlu, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua nafsi ambaye haikupasa kuuawa. Haya yamezungumzwa karne 14 iliyopita, leo yanatokea karne ya 21. Watu wanauana nzige afadhali, watu wanawindana kuliko wanavyowindwa swala na sungura. Kuna wanyama tumehalalishiwa tuwawinde na tuwapige, ni chakula kwetu sisi. Leo binadamu ndo amekuwa chakula, sio mnyama. Ikiwa mnyama umemtengenezea risasi ndogo ikimtoboa kafa, binadamu leo ndo anayetengenezewa kombora, binadamu ndio anayetengenezewa nyuklia, binadamu ndio anayetengenezewa yote mnayoyaona makubwa duniani, silaha nzito na nyepesi, hapigwi simba wala jikijiki. Binadamu aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akasema, akalitahadharisha hilo lisije likatokea, qatlun nafs, kuua.
Dini imekataza. Famadha yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na mauaji? Ukachukua fursa tu ya kuua. Madha yaqulu Allah, madha yaqulu rabbuna, asema nini Mola wetu kuhusiana na mauaji? Umepewa nafasi hiyo ya kuua. Nani aliyekupa nafasi ya kuua? Nani aliyekuleta? Nani atakayekuondoa? Aliyekuleta ndiyo ana haki ya kukuondoa. Huna haki ya kumwondoa mwenzako, huna haki hiyo, huna authority hiyo. Umpata wapi mamlaka ya kuamrisha? Ukisema ua, watu wanaua. Umepata wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Jambo la kuwa hilo. Man yaqtul mu'mina muta'ammida, atakayemuua mtu mmoja muumini maksudi, sisemi ajali, akamuua mtu maksudi, fajazauhu jahannamu. Allah ameshatoa malipo hapa duniani kabla hujafika. Fajazauhu jahannamu, kama huamini jahannam kufa, malipo yake ya kwanza ataenda jahannam, lakini haitoshi, khalidan fiha, atakaa huko motoni milele. Sio hilo tu, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah atakuwa na hasira na yeye. Allah atakuwa na hasira na mtu huyo. Unaua, uko motoni unakaa milele, Allah akakukasirikia. Ukikasirikiwa na Allah, nani atakuwa advocate wako wa kuja kukutetea? Haitoshi kukasirikiwa, walaanahu, na Allah anakulaani ukiwa pale pale motoni. Haitoshi, waadda lahu adhaban adhima, atakuongezea adhabu nyingine chungu iumayo kwa kuua nafsi. Nafsi leo ambazo zinauawa kama senene kwa kuua nafsi. Ogopa kuua nafsi, ogopa kukiondoa kitu ambacho amekileta Allah. Ondoa cha kwako, chukua nguo zako, choma moto zako hizo, chukua gari lako liunguze la kwako hilo, chukua nyumba yako choma moto ya kwako hiyo. Lakini aliyoyaleta Allah, aliyoyaleta Allah, huna mamlaka ya kuiondoa, huna mamlaka hayo. Aliyomleta binadamu ndiye atakayemuondoa. Kuna haki zake zimeelezwa, nani ambaye inatakiwa aondoke kwa mujibu wa haki ya Allah. Wameelezwa watu ambao wanatakiwa waondoke, lakini sio kila binadamu. Ar-Rasulu yaqulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-adamiyu bunyanu rabb, mwanadamu ni jengo la Allah subhanahu wa ta'ala mlezi. Mal'unun man hadama, amelaaniwa atakayebomoa nyumba ya Allah. Mwanadamu ni jengo la Allah, amelisimamisha kwa miguu miwili. Allah amejalia binadamu aweze kutembea, aweke akili, ameweka macho, ameweka masikio, ameweka mikono, tumboni huko ameweka zagazaga chungu mzima, ameweka mapafu, ameweka maini, utumbo mkubwa, utumbo mdogo, ameweka kongosho, ameweka nyongo. Wewe unakuja kuondoa tu. Unajua material iliyotumika kumtengenezea binadamu sio mawe yanayotengenezewa sementi, sio mawe wala sio chokaa. Material yaliyotengenezewa mwanadamu usikuogopa. Ndo Allah akasema, Mtume akasema, mal'un, amelaaniwa, man hadama, atakaye muangusha mwanadamu. Ayuha nnas, enyi watu, ukasema huwa man aana ala qatli muslimin walau bishatri kalima, atakayesaidia wazo la mtu aende kuuawa, amesaidia, sio kaua. Jaa yaumul qiyamati maktubun baina ainaihi, atakuja siku ya Kiyama pameandikwa kati ya macho yake, katikati ya macho yake, yule aliyetoa mchango kwamba fulani auawe. Atakuja siku ya Kiyama katikati ya macho yake ameandikwa aisun min Sijasema neno zima, umechangia katika kikao. Atadruna madha yahduthu baina alqatil walqatil hinama yakhrujuna min alqubur, mnafahamu kitakachotokea kati ya muuaji na muuliwa wakati watakapokuwa wanatoka makaburini mwao siku ya Kiyama. Inna nnasa hina alkhuruji min alquburi namadij, watu watakapokuwa wanatoka kwenye makaburi watakuwa na alama na sura tofauti tofauti, kila mmoja atakuwa na alama yake. Isma'u wa'u madha yaqulu, sikilizeni na zingatieni haya yatakayotokea, siraa yatakayotokea baina ya muuaji na baina ya yule aliyouliwa, wamefufuliwa siku ya Kiyama, nini kinatokea? Isma'u, sikilizeni haya, labda yatatusaidia mtu asipange kikao cha njama kumuua binadamu mwenzake. Yakhruju alqatil yawm alqiyama, atatoka aliyeuawa siku ya Kiyama. Wadhi'an yadahu fawqa ra'si, ameshika mkono wake kichwani. Wadhi'an yadahu, ameshika mkono wake kichwani. Mumsikan alqatil biyadin ukhra, mkono mwingine kamshika yule aliyemuua. Kushika kichwani mkono maana yake masikitiko makubwa. Mkono wake uko kichwani na huku mkono mwingine kamshika yule aliyemuua. Yati biha ila Allah, anaenda nayo mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu ya Rabbi, alafu yule mtu anasema kumwambia ya Allah, ya Allah, e Allah, is'aluhu bima qatalani, muulize huyu kwa nini aliniua. Is'aluhu, muulize Allah kwa nini aliniua. Hiyo ndio mahkamatul ilahi, wako mbele ya mahkama ya Allah. Famadha yaqulu alqatilu, atasemaje yule ambaye ameua? Atasemaje yuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala? In qala, ikiwa atasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, undhurni hata uhdhira muhamia, basi nisubiri nije nimuite wakili kuja kunitetea katika hili. Ewe Mwenyezi Mungu, nisubiri nikamuita advocate, mimi sio fasaha wa kusema, aje aseme advocate wangu. Qala lahu Allah, Allah atamwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kitabu chako ndio kisome, hatuna advocate mwingine zaidi ya kitabu chako. Wa in qala ya rabbi, na akisema ewe Allah, lima lam tursil ilayya indharun, lima lam tursil ilayya indharun bihudhuri aljalsa, mbona hukunitumia mtu aje anambie kwamba uzito wa siku hii ya leo, mbona hujamtumia mtu? Akiwa amesema hivyo, qala lahu Allah, Allah atasema kumwambia, alam taqra surat al-Fatiha, je, hujawahi kuisoma surat al-Fatiha? Ndani ya surat al-Fatiha kuna aya inasema maliki yaumiddin wa hadha yaumuddin wa ana maliku, siku ya malipo, na hii ndio siku ya malipo na mimi ndio mlipaji. Ukujua ukisoma hiyo aya. Wa in qala ya rabbi, na ikiwa atasema yeye Mwenyezi Mungu, man alladhi arsalani al-indhar, nani ambaye alinifikishia mimi ujumbe? Qala lahu Allah, Allah atamwambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ghafurur rahim. Allah, unakimbilia wapi mwanadamu? Ukisema niachie niite mashahidi waje washuhudie kwamba sikufanya, hapana, mashahidi hawana nafasi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. Macho, mikono, miguu ndio itakuwa mashahidi kwa jambo ulilofanya. Aina shuhudi, wako wapi mashahidi? Basi yule muuaji atasema abdi ali alhukma, nibadilishie hukumu leo. Allah atasema la yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, hakuna neno leo linalogeuzwa. Akisema Almaudhuu khatira, jambo ni zito, walwaktu la yakfina, na wakati haututoshi. Wa audu min hadaratikum alana min hunalika ila huna, narejea kutoka kwenye maudhui yangu ya watu kuacha ushirikina, ya watu kuacha uchawi, ya watu kuacha kuua, ila huna, tunarejea mpaka hapa. Wama adraka ma huna, hapa ni wapi tulipo? Huna madrasatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndicho chuo alichokiasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maktubun ala babiha, chuo hicho kimeandikwa mlangoni, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, na sikukutuma mtume ili uwe rehma kwa walimwengu wote. Tayib, rehma, watu wasio washirikina, watu wasio wachawi, watu wasiue. Hii ni rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal kalamu baqiya, na maneno nimeyaacha kiporo. Tutamalizia biidhnillahi Jumaa zijazo kama uhai utakuwepo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Jina langu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Muhammad Juma, napatikana mtaa wa Sabasaba inshallah.
Haya mawaidha ya leo yamekuingiaje au umeyachukuliaje?
Mawaidha ya leo tunamshukuru ustadhi wetu Ustadhi Ibrahim Bombo ametuadhi kuhusu mambo matatu makubwa ambayo Waislamu tunatakiwa kuyaweka katika akili yetu.
Naam.
Jambo la kwanza, ustadhi amezungumzia watu waachane na shirki. Shirki ni kitu kibaya sana, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kitu kibaya, miongoni mwa madhambi makubwa. Na ameenda mbele ustadhi amesema atakayefanya shirki huyu amekufuru, yani ameingia katika ukafiri. Jambo la pili, ustadhi amezungumzia uchawi. Uchawi ni kama shirki, kwa hiyo atakayefanya uchawi amemkufuru Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, ustadhi amezungumzia kuuana, yani kumuua Muislamu na asiye kwa Muislamu, kama hana hatia haruhusiwi kuuliwa. Kwa hiyo ustadhi ametuasa mambo hayo matatu tujiepushe nayo, ni miongoni mwa madhambi makubwa, na yote atakayoyafanya basi ajue kwamba amefanya dhambi kubwa, anatakiwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya toba.
Nimesikia pia na mwenye kutoa ushauri pia wa kuwa kuja kutoa wazo kwamba nataka kumua mtu fulani, na ukanipa ushauri kwa kamuue. Na pia naona hivi adhabu ile ile pia nimesikia pia hayo leo.
Na miongoni mwa hutuba ya leo, kwa hiyo hayo pia mtu anatakiwa ajiepushe nayo.
Inshallah, maana mambo haya amesema yako mambo saba.
Naam.
Leo tumefikia mambo matatu.
Naam.
Kwa nadhabu ya Ijumaa inayokuja tunaweza kwenda wazi.
Yatamalizwa manne. Naam, naam.
Inshallah bwana, kila la kheri.
Naam, mashallah.
Alhamdulillah.
Mashallah.
Naam.
Alaikum salam.
Siku zangu kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Inaitwa Mohamed Songoro.
Ahmed Songoro. Leo hotuba ya leo Ijumaa, si umechukulia vipi ndugu yangu?
Hotuba ya leo khatibu alivyokuwa akizungumza ni mambo yanayotuzunguka ambayo yametakabali katika dunia kwa sasa hivi.
Ndio.
Watu wamemsahau Mungu, badala yake wanaenda kwa watu ambao wanaenda kwa watu ambao sio Mungu kuomba wawasaidie wakati hawana uwezo wa kuwasaidia.
Sasa. Sawa sawa.
Na yote hiyo ni kufuru na kutakabali tu kwa mambo ya mabaya ambayo dunia hatutaki tuyafuate.
Naona kama hotuba yake leo kwa mambo saba, kazungumzia mambo matatu. La kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya pili uchawi, ya tatu
Tatu lilikuwa linahusiana, sikumbuki kidogo, labda nikumbushe,
Kuhusiana na kuua.
kuua
lilikuwa linahusiana na mtu kutoa nafsi ya mtu mwingine.
mtu mwingine. Haya umechukuliaje wewe ndugu yangu?
Yote nimechukulia ni makosa makubwa sana kwa mwanadamu, kwa sababu ukichukulia kama hilo la tatu, kutoa nafsi ya mtu ni jambo Linatisha sana kwamba wewe unadiriki kwenda kwa mtu unamuua, labda aidha kwa kunyang'anya mali au labda kwa kumfanyia hila tu, hata kumchukulia mke wake au kumchukulia madaraka yake.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Si jambo baya sana. Jambo la ushirikina vile vile ni baya, linaleta tafaruko katika jamii zetu.
Naam.
Mtu anasema unaenda kupiga ramli, unaambiwa mke wako labda ndio ameua, mke wako azai kwa sababu ya fulani. Sasa tuyaache mambo hayo, sio mambo mazuri katika jamii.
Basi bwana, tunashukuru kila la heri.
Amin.
Naomba sababu mambo haya tumeambiwa yako saba. Na tumesema matatu.
Yeah.
Sasa tuje Ijumaa ijayo tuweze kumalizia hotuba. Inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sio zangu kwa jina ni nani?
Naitwa Jafari Ali Mchocho.
Na naona hotuba ya leo si umeichukulia vipi ndugu yangu?
Hotuba ya leo kwa kweli ina ukumbusho muhimu, ukumbusho mkubwa ambao sisi kama waumini tunapaswa tuuzingatie vilivyo.
Maana kuna mambo saba tumeambiwa, lakini ustazi kazungumzia mambo matatu.
Zungumzia matatu tena matatu ya muhimu. Kama jambo la kwanza alizungumzia habari la ushirikina, tuachane kabisa na swala la ushirikina.
Naam. Naam.
Kiuhalisia kabisa ushirikina ufai, ushirikina sio kitu kizuri.
Naam.
Ushirikina unasababisha mja kuingia motoni milele bila msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na jambo la pili alizungumzia habari ya uchawi, sihiri, kuwa haifai kwa mja muumini wa Kiislamu kuwa mchawi.
Jambo uchawi. Naam. Naam.
Uchawi sio mzuri, uchawi unakusababishia mifarakano katika jamii. Licha ya adhabu ya Mwenyezi Mungu ya Yaumul Kiyama, lakini duniani tu hapo unasababisha mifarakano.
Na jambo la tatu kuwa.
Na jambo la tatu amezungumzia kuua.
Naam.
Hili jambo naona amelizungumzia swala la kuua linaendana kabisa na katika jamii yetu.
Naam.
Hivi karibuni tumetoka kusikia aina fulani ya watu walikuwa wakijaribu kuua watu fulani, watu wengine, sitaki kuwazungumzia majina yao, lakini alichofanya ustazi ni kama ukumbusho tu, kwa maana sisi tujihadhari, tuchukue tahadhari.
Naam. Naam.
Dhambi ya kuua ni kubwa, madhara ya kuua ni kubwa. Unamtia huzuni yule mtu ambaye ameacha mke, ameacha watoto, ameacha na jamii yake.
Naam.
Kuna watu walikuwa wakimtegemea huyo ambaye unayekuja unayetarajia
Inshallah bwana.
inshallah.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana.